Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri ya maisha iitwayo Msimamo Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo siku ya wale wanafunzi kuja kufanya utafiti iliwadia, na kumbuka kwamba mimi ndiye niliyepangiwa kuwa msimamizi wa kuwasimamia wanafunzi wale. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami katika sehemu hii ya 5. Nilipokea simu ile na ndipo kijana yule niliyewasiliana naye ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi wale vijana wa kuhitaji kufanya utafiti akaongea baada ya salamu na kujitambulisha. Sasa mkuu, tumeshafika hapa hospitalini. Oh, I'm so sorry. Nipeni kama dakika 30 hivi nakuja. Nilimjibu huku nikitoka kwa kasi sehemu niliyokuwepo. Nilikuwa nimetulia kwenye mgahawa wa hospitali hiyo mara baada ya kumaliza kupata chakula cha mchana. Nikazianza hatua kuelekea ofisini kwangu na niliwakuta wateja lukuki wakiwa nje ya mlango wangu kwenye foleni. Niliwapita baada ya kuwasalimia na kisha kuingia ofisini kwangu. Ile nakaa tu mlango ukafunguliwa na mama mmoja alionekana kuumwa sana akaingia ofisini kwangu. Oh, pole sana mama. Karibu. Niliongea huku nikiwa namuonyesha pa kukaa yule mama. Niliamua kumsikiliza kwanza, ambapo alielezea tatizo lake na kumwandikia vipimo vya kwenda kufanya. Nikamkabidhi karatasi hiyo niliyoandika vipimo vya kwenda kupima na kisha katoka chumbani humo kuelekea maabara. Nilinyanyua simu yangu ya mkononi na kuanza kumpigia yule kijana aliyenipigia muda si mrefu na nikampa maelekezo ya kuja ofisini kwangu. Na hata alipoingia mgonjwa mwingine pia ilibidi nimsikilize huku nikisubiri vijana wale waingie. Mara mlango ukafunguliwa na ndipo vijana wanne waliokuwa na nyuso za furaha huku wakiwa na dada mmoja wakaingia. Nikawaamuru wasimame kwanza pembeni nimalize kumhudumia mgonjwa yule. Na muda si mfupi nikamaliza kumwandikia dada yule vipimo vya kwenda kupima na kisha akatoka mle ndani. Karibu sana. Niliwakaribisha huku nikijenga tabasamu usoni mwangu na kuangalia vijana hao huku nikijaribu kumtathmini yule mwenye jina la ubini wa Msumi. Ila hapa kuna kiti kimoja. Sasa kiongozi wenu ndiye atakayekaa na nyie wengine mtasimama kama hamtojali. Nilizungumza kiukaribu kuwaambia vijana wale. Hamna shida. Wote wakajibu, na kijana mmoja aliyekuwa na mavazi ya kiofisini aliketi. Ninaposema mavazi ya kiofisi, na imani utakuwa umeelewa. Ni mavazi ya suruali ya kitambaa pamoja na shati tena aliyokuwa amechomekea kujinogesha. Samahani mkuu kwa usumbufu kwanza. Kijana yule akaanza kuzungumza, na mara kibao watu wenye busara ndio hupendelea kuanza na neno lile pale wanapoeleza shida zao.
Oh, bila samani. Karibu sana. Nilionyesha ungwana. Asante. Kwa majina naitwa Abdalla Kigoda. Ni mwanafunzi wa chuo cha Kisare mwaka wa mwisho katika kozi ya Ordinary Diploma in Clinical Medicine. Alianza kutoa utambulisho. Nilinyanyua mkono wangu na kumpatia kijana yule huku nikimpa neno hongera sana. Akaipokea hongera ile na kuendelea na mazungumzo. Huyu mwenzangu anaitwa Zebedayo Michael. Huyu anaitwa Justin Ambrose. Yule anaitwa Yasini Msumi na kale kadada ketu kamodo pale kanaitwa Mariam Alphonse. Alimaliza utambulisho ule huku akitufanya wote tucheke mara baada ya utambulisho wa mwanadada huyu ambaye kwa kweli ilikuwa ni mwembamba na umbo lake la urefu lilimfanya aonekane kuwa ni modo kweli. Macho yangu yaliganda kwa kijana aliyetambulishwa kama Yasini Msumi, ambapo nilimwangalia na kujaribu kumuhusianisha na Zainabu, binti aliyekuwa ameuteka moyo wangu tangu siku ya kwanza kumwona. Yule ndiyo Yasini eh? Nikajikuta kuuliza huku nikimwangalia. Ya, ndiyo yeye, shehe wetu huyo. Yule kiongozi alijibu kimadaha fulani hivi katika kutamka neno shehe na kufanya wenzake wote wacheke. Kama nishawahi kukuona Songea hivi, nilijaribu kudadisi kiufundi. Hapana, utakuwa tu umenifananisha, wala sijawahi kabisa kwenda Songea. Yasini alijibu kwa sauti yake ambayo kabisa ilikuwa na rafudhi zile zile za mwanadada Zainabu. Nilifurahi mno moyoni na kujipa moyo kwamba Zainabu nilikuwa nimeshampata. Kwani hauna ndugu Songea? Niliuliza tena kiudadisi. Ninaye mama mdogo, sema sikuwahi kabisa kwenda kule, na mara nyingi alikuwa akiniita lakini sikubahatika kabisa kwenda. 100% nilikubaliana na kijana yule kwamba ana ndugu na mwanadada Zainabu. Oh, sawa. Kwani ni mwenyeji wa wapi wewe? Nilizidi kumchimba. Mimi ni mwenyeji wa Mwanza Ilemela. Sasa mbona unaongea kama watu wa pwani? Niliuliza swali lile lakini hakujibu yeye. Badala yake alijibu yule dada kiutani aliyetambulishwa kwa jina la Mariam. Huyu si shehe huyu, anasoma sana Kiarabu, ndiyo maana. Wote wakacheka mara baada ya kauli ile, na hata Yasini pia mwenyewe alicheka. Basi tuliachana na mazungumzo yale na kuendelea na kazi iliyokuwa imewaleta. Nilifanikisha kushirikiana nao vyema kwenye maswali yao waliokuwa wameuliza. Basi hakukuwa na la ziada zaidi ya kuondoka, lakini nilitumia fursa hiyo vizuri sana kuchukua mawasiliano ya Yasini. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi hii nzuri ya maisha iitwayo Msimamo Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo na mengine mengi, usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata ndani ya simulizi hii iitwayo Msimamo Wangu. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1.